Karibu, tunaendelea mara baada ya kuipata sinia. Natumai umeshiba kweli kweli, umeona maanake wanakuwa watoto wa kike wenyewe na mambo yao mule, tunafurahi, tunacheza na tunafundishana mambo kadha wa kadha na kukaribisha kwenye ndoa. Na kwenye ndoa leo ninaye kungwi maarufu. Kumbuka makungwi humu toka tunaanza makungwi humu nyumbani kwao, lakini saa nyingine wanakuja makungwi wale ambao unawajua wewe, wale wanaopewa mwali humu wakafanya mambo yao, kina Bicha humu walishawahi kuongea na wengine kadha wa kadhalika, wengi tu makungwi, kina Bichambua walishawahi kuongea humu na wengine, lakini vile vile kina Mama Victor kwa upande ule wa kutoa nasaha katika makitchen party naongea nao, kina Alice Kapiga katika kutoa mafunzo, lakini na ndoa ya kawaida huwaga tunakuwa nayo. Hii ni ndoa. Ndoa hii inakuletea mambo mbalimbali ya ndoa yanayozunguka, hata mahali ikiwa kubwa na nini tunaongea humu, ili mradi ndoa na upana wake. Hapa ndo nyumbani kwao. Karibu sana, hii ni ndoa, na kwenye ndoa leo ninaye kungwi Bibie Salma, mama ambaye ana umaarufu mkubwa ndani ya Instagram huko, kwa sababu anatufunda mambo kadha wa kadhalika. Tushawahi kumuhoji, lakini leo nimemtembelea tena. Unajua tena Ramadhani imeingia, lakini kuna mambo kadha wa kadhalika mtoto wa kike unatakiwa uyajue katika kumfanyia mumeo, lakini vile vile wazazi kama wazazi, kuna moja aliitoa nzuri kweli ya kuwafunda watoto kwa kuachia simu hizi, tunawaachia watoto wanaharibika, na mengine mengi utayajua kutoka kwa Kungwi Salma, mama lao, mama la mama. Karibu sana, hii ni ndoa kwenye Ng'ari Ng'ari kwenyewe.
Nari nari.
Tupo tumemtembelea leo Salma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Sakina.
Ramadhan karim kabisa, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Ramadhan Mubarak. Alhamdulillah.
Najua kazi inaendelea, kazi juu ya kazi.
Alhamdulillah, kazi juu ya kazi kwa kweli.
Singo ya nini hii leo?
Hii singo ya asmini tupu.
Hizi hapa zimesagwa.
Hizo asmini tupu nimesaga ndo nimepata hichi kitu. Lakini kuna vitu ambavyo nimechanganya. Hapo ndo unapata ile harufu nzuri kabisa ya kuvutia.
Na msinga bwana baada ya iftari, lakini
Baada ya iftari lazima umsinge bwana Sakina, kwa sababu wanaume pia baada ya iftari wanakuwa wanataka kupumzika. Wakishapumzika, kwa hiyo maana hiyo lazima umsugue, umsinge vizuri, ndio anapata kwenda kusali tarawehi vizuri kabisa kabisa sana kabisa kabisa.
Wacha kwa baada ya iftari inapata singo, ana refresh kidogo, anaenda tarawih, hata ile kusujudu anaenda vizuri.
Naam, sana anasujudu vizuri, manake mpaka ngozi yake anaisikia, anaona miguu imenyooka, kwa sababu singo ni pamoja na masaji. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani mwanamke unatakiwa muhudumie mume wako pia, usijisahau, ndoa izidi kunoga kabisa sana.
Yeah. Mambo yawe mazuri. Yeah. Nimekuja kwa utamu na ladha ambayo naipata toka kwake. Tuongee mengi sana kwa sababu wengi Ramadhani tena mnajua baada ya iftari hapana. Kumbe kuna singo baada ya kuftari. Mambo yawe mazuri. Vipi? Tupe maandalizi ya iftari kidogo, mke mwema.
Maandalizi ya iftari kwa mke mwema, kwanza anamsikiliza mume wake. Asubuhi ameamka, D, kama mimi mume wangu namuita D for darling. D, leo unataka nini?
Oh, D for darling.
Unataka kula kitu gani? Anakuambia. Na pia unatakiwa utizame vyakula vya kumpa, kwa sababu kuna vyakula vingine utavompa utamjaza tumbo na atashindwa hata kufanya ibada vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa sana sana kabisa.
Na ibada ziko nyingi. Kwa hiyo lazima ziende sawa sawa.
Naam. Swadakta, hapo umekwenda kabisa.
So unampa magimbi mapande yamemsimama.
Hapana, unampa vyakula ambavyo ni vya asili, vyakula vizuri vinavyomjenga mwili na pia aweze kuifanya ibada kwa utaratibu unaotakiwa. Akimaliza kusali pale tena kuna na vinogesho vingine vya kumpa, vyakula laini laini vile ambavyo vya kusafisha tumbo. Kwa hiyo kuanzia iftari mpaka kuendelea mwisho wake, hata daku hutakiwi kumpa vyakula vikamjaza sana, atashindwa kuamka saa 8 za usiku kumuomba Mungu.
Wacha. Tupe ratiba kamili ya kumpa mume futari, familia yako futari, ili tuwe sawa.
Sawa sawa.
Tuko kwenye ndoa lakini tunarekebisha, tuhakikishe kwamba ndoa zetu tukienda nazo katika mwezi wa Ramadhani zinakuwa pia salama, ili watu wapate kufanya ibada vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Futari tunatakiwa tupate nini na nini?
Futari kwanza, kifungua kinywa unatakiwa tende na maji, ndio tulivyohusiwa.
Ndio.
Hatukuhusiwa kwanza kula badia, makachori, manini manini, hapana.
Tuanze na tende ili afya izidi kunawiri.
Izidi kuimara, yes.
Baadaye hapo ndo mwanamume anakwenda anasali na wewe mama unasali, lakini ukiwa umeshatayarisha juu ya meza ama sehemu ya chini kwenye mkeka umetayarisha vyakula vyako.
Chini ya mkeka.
Kama ni unga wa ata, tunatumia chapati za ata, unaweza kufanya zile kwa sababu hazina mafuta na havitakiwi vitu vya mafuta. Nyama unaweza kufanya kavu, ama samaki umemkausha ama umempika vyovyote, lakini awe samaki ama umetayarisha kitu chengine unachokitamani. Siku hizi watu wengi wanapenda vyakula vya kizungu zaidi, lakini mimi kwa upande wangu napenda vya asili. Naweza nikatengeneza viazi vitamu, nimevitia na nazi. Nazi pia kitu kizuri kinaongeza afya ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu kama hicho, naweza nikafanya uji ule, kuna uji wa Kiarabu unaitwa shurba. Kwa hiyo nikaeka pale, ehe, kabisa shurba, na kuna kuwa na ngano, nyama na vitu vingine spice.
Ndio. Huu wa shurba huu. Ambao unakuwa na nini na nini uji wa shurba?
Kwa hiyo ule peke yake ina nguvu, ina nguvu sana kwenye mwili. Unaweza ukala kama ni shurba kikombe kimoja ama kibakuli kimoja, siku ukawa usitaki tena kula chakula chingine. Kwa hiyo umeweza tena kula hicho hicho mpaka kesho yake. Ni kitu kizuri sana. Haya, tumemaliza pale. Fruti lazima ziwepo, lazima yani kwenye kufunga lazima fruti uweke.
Lazima ziwe.
Unampa mume wako fruti, fruit salad hasa ndio nzuri zaidi. Umemaliza pale, unamwacha bwana mkubwa, umeshatayarisha kanzu yake, umesikia sana kanzu pia inanukia, umehakikisha kofia kavaa vizuri.
Ya kuendea kwenye starehe. Kaudi ulioniletea ule.
Naam, mashallah kabisa sana.
Hatari, ehe.
Basi mume anatoka, unamsindikiza nje, unamwacha aende zake msikitini. Akirudi msikitini, na wewe ziko ibada za kumfanyia.
Ndio.
Baadaye pale mnakuwa pamoja, mnazungumzia Ramadhani yetu tunaionaje.
Kwa hiyo singo akitoka msikitini au pale akimaliza futari akipumzika kidogo afanyie.
Singo unaweza akimaliza futari tu unaweza ukamsinga, na ama baada akirudi kisha sali tarawehi ndo unampumzisha pale, awe aamke saa 8 za usiku kumuomba Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu tunatakiwa miezi hii tusome sana.
Ukamfanyie. Ukamfanyie ili pia awe. Ndio. Ndio.
Kumi la kwanza ni la kuwa kumi la rehma. Kwa hiyo wewe urehemiwe zaidi. Kwa hiyo ukitaka kurehemiwa zaidi, pepo ziko chini ya nyayo za waume zetu.
Za waume zetu.
Kwa hiyo lazima tuwafanyie vitu vizuri kabisa sana.
Mashallah. Aha.
Naam.
Salma, najua unatoaga mafunzo mbalimbali katika ukurasa wako, page yako ya Instagram, ikiwemo siku moja nilipendezwa sana uliongelea swala la watoto kukabidhiwa simu.
Sasa. Ndiyo.
Kwa nini watoto hutaki wakabidhiwe simu na kuchezea?
Hili swala Sakina silipendi, kwa sababu nimeshawahi kuona vitu vingi vibaya kwa watoto, hasa simu. Simu si nzuri kwa watoto. Wale wa mama wanaoona kuwaachia mtoto wa miaka 4 ama 6 ama 8, unamwachia simu, ndo mapenzi, eti akilia.
Ndo mapenzi tena bila kumwangalia anaangalia nini?
Unampa tu simu, unasema huyo anajua kuipekua kila sehemu hiyo simu. Hiyo simu ikimuona tu inamuogopa, password inafunguka yenyewe.
Mimi mwenyewe ananishinda.
Kanishinda huyo, sijui atakuwa injinia wa simu, sijui injinia wa nini.
Ehe.
Kumbe unamharibu mtoto wako maskini, unamjengea vitu vibaya. Mtoto usimpe simu, mtoto mpe vitabu vya dini, mtoto mpe vitu ambavyo vitamfungua akili. Lakini unapompa simu moja kwa moja, na simu ile wewe umeweka vitu vyako chungu nzima, umeweka picha zako wewe na mumeo, umeweka picha sijui tofauti tofauti, magrupu mengi sana, kwa sababu video pengine imekuja hujaifungua, lakini mtoto kwa sababu ushamwambia injinia wa simu, anaifungua simu, alafu ndo anaona yale mambo yako mazuri mazuri, alafu na yeye sa kabisa anakuwa kashasomea madigrii yote pale.
Kuna magrupu siku hizi ya WhatsApp watu wanatuma picha za ajabu, hujaiona ya anakuwa engineer kweli. IT imesimama.
Baadaye unakuja kulaumu, mtoto ana tabia hii, ana tabia, kumbe mama mwenyewe umemharibu.
Umemfunza bila kujua.
Akilia mtoto sasa hivi mchanga anaoneshwa simu, simu, kila kitu simu. Na mtoto lazima atakwenda mpaka mbele za watu, atalilia simu, atalilia mpaka simu za watu. Haifai. Hatujengi, tunabomoa.
Sisi wamama tunajifanya tuna mapenzi zaidi na watoto wetu, kumbe ndo tunawaharibu. Tunajifanya kulea kizungu zaidi, kumbe tunaharibu. Mtoto simu ya kazi gani? Sisi zamani tulikuwa hata redio tulikuwa tukikatazwa kusikiliza baadhi ya vitu, lakini tunakuja kusikiliza michezo ya redio tena, tuko wote mitaani kwa pamoja, tuko na mama, baba na watu tofauti, tunasikiliza michezo ya redio ya kina Mzee Jongo. Leo watu wanawachia watoto wao kama michezo ya kwenye TV mibaya mibaya, unakuta baba na mama wamekaa na watoto wao wanatizama. Kama hizo simu, mtoto ndo anapewa simu, anaipekua mwanzo mwisho, anaijua vitu simu kuliko wewe mama unavyoijua. Ukimwambia kitu fulani pale pale anakupekulia mtoto mdogo.
Inakuwa sio sawa.
Haifai, haipendezi.
Nari nari.